Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Amen. Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Mungu ametuleta pamoja
God has brought us together here
tukaweze kumwabudu.
so as to be able to worship.
Ni heshima kubwa mtu kuacha shughuli zake
It's great honor for one to do away with his cares
kuja kanisani.
to come to church.
Sasa usije kihasara,
Now don't come here with losses,
maana Mungu anasema huja mbele yangu,
because God says, you're coming to me,
lakini matendo yao yako nje.
but then their actions are outside.
Sasa tumeletwa, Mungu atusaidie tukiwa mbele za Mungu.
Now we have been brought here for God to help us while being before God.
Sisi wanadamu si kitu.
As human beings, we are nothing.
Kama kuna mtu anajidanganya ni kitu,
If there's anyone who is deceiving himself that is something, in fact, Jesus refused it.
hata Yesu alikataa. Alikataa kabisa.
He refused it completely.
Aliitwa mwalimu mwema, akasema hakuna aliye mwema hapa, Mungu peke yake.
He was called a good teacher. He said, there's nobody good here. It's God alone.
Kwa hivyo tuko hapa si katika maneno mengi ndio mtu anaweza kuokoka.
And therefore we're here. It's not in too many words. Then one can be saved.
Mungu anasema utakaposikia neno lake
God says, whenever you hear his word
na kutenda vile anavyokuagiza,
and acting on it, on exactly how he's commanding you to do things, you will see God.
utamuona Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana
Therefore, we thank God very much, so as to be able to hear
ili tukaweze kuyasikia yale ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yetu.
whatever words God has kept for our sake.
Mtu ambaye hatafaulu ni mtu asiyeiga.
One who will never succeed is one who doesn't copy.
Na Mungu anasema wenye kuwaongoza igeni imani yao.
And God says that those who lead you, go ahead and copy their faith.
Mtu asiyeiga huwa na yake mwenyewe, lakini ukiiga utakuwa na ya mwingine na utafaulu.
One who doesn't copy has his own affairs. But if you copy, you'll have some other person's affairs and you'll surely succeed.
Utafaulu tu kwa sababu Mungu aliahidi.
You just succeed because God promised that.
Anasema sitawatupa nje kamwe.
He says, I won't throw you outside at all, because there's this state of being thrown out.
Maana kuna kutupa nje. Ni heri ukose mambo yote, lakini la Mungu lisikosekane kwako.
It's better than that you miss all things, but the word of God should not be lacking in you.
Utaishije bila Mungu?
How will you live without God?
Tunapumua hapa ni nguvu za Mungu, ni vile Mungu atakavyo.
We're breathing here. This is the strength of God. That's exactly what God wants.
Letu sisi ni kunyenyekea ili Mungu akaweze kutenda kazi.
What we need to do is to humble ourselves down for God to be able to work with us.
Ndio maana tumeletwa si kwa lingine, ni kwa neno la Mungu.
That's why we've been brought here. It's not for anything else. It's for the word of God.
Ni kwa neno la Mungu.
It is for the word of God.
Ndio naona Ibrahimu
That's why you find Abraham.
aliitwa na Mungu, halafu Mungu akamwambia, najua wanadamu mnataka mazuri,
He was called by God. And then God told him, I know as human beings you want nice things.
ili upate mazuri wewe
For you to get the nice things, then get away from here
ondoka hapa uende ile nchi itakayokuonyesha.
and go to that country, I'll show you.
Haya, akaondoka.
Okay, he left.
Akawa anatarajia tu Mungu atazungumza naye, na kweli ikawa hivyo.
Then he was expecting that God will talk to him. And it was exactly like that.
Ahadi ile iko hata leo
That promise is still there even today.
ya kuondoka mtu mahala alipo.
For one to depart from a place he is in, the Spirit of God talked this the other day.
Roho wa Mungu alizungumza juzi, Adamu anaulizwa uko wapi?
Adam was asked, where are you?
Basi kule neno makubwa,
Then so many great things were spoken there.
ili neno makubwa.
And so many great things were spoken.
Kama ni maneno ya kuwekwa nje hivi,
If the things be kept outside,
hata ungelia.
you would cry.
Mmoja akaja naye akasema, mimi niko mahala na mahala nilipo ni hapa.
One came also and said, I am at a place, and where I am is just here.
Si mtu mdogo.
He's not a small man.
Alifyatuka kilio hapo kikubwa.
He started crying very bitterly.
Anasema sasa mimi naenda jehanamu,
He said, now I'm going to hell,
lakini niko hapa.
but I'm here.
Kaambia kwa sababu umekubali, Mungu anasema atakusamehe.
I said, because you have agreed, God says he'll forgive you.
Ndugu zangu, tusikae mahala ambapo unajiona wewe unafaa, unajiona wewe unajua.
My brethren, we should not stay at a place where you find yourself being very useful. You find yourself that you know so much.
Paulo anasema ni heri anayesema sijui
Paul says, it's better off for that one who says, I don't know, so that they may be able to know.
ili akaweze kujua. Lakini ukisema unajua, mbona hatujui sisi?
But once you say you know, then why don't we know then?
Paulo anasema mimi sijui kitu kabisa.
Paul says, I know nothing at all.
Wewe unakaa kwa maneno yasiyofaa.
You abide in words which are not good.
Roho ikiondoka saa hii utaenda wapi?
If the soul departs at this moment, where will it go to?
Maana jehanamu iko kabisa.
Because this hell is surely there.
Ni wewe jitahidi ili Mungu apate kukusamehe.
It's for you to take great effort for God to be able to forgive you.
Lakini unakaa kikawaida.
But you stay very ordinarily.
Unaona leo, kesho itakuwa hivyo.
You think will remain the same even tomorrow.
Kesho kuko vingine kabisa.
Then tomorrow will be a very different place.
Mwaka ujao kuvingine kabisa.
And next year will also be very different indeed.
Mtu asije akadanganyika.
One should not be deceived then.
Ulivyo sasa sivyo utakavyokuwa kesho.
That now, the way you are today is not the way you will be tomorrow.
Utakuwa vingine vyenyewe.
You'll be very different indeed.
Sasa kaa kwa la Mungu.
Now abide by the word of God.
Tulia kwa la Mungu.
Stay very calm in the word of God.
Fanya vile Mungu atakavyo.
Do exactly what God wants you to do.
Kama ni kudharauliwa, Yesu alidharauliwa.
If it is being despised, Jesus was despised.
Alitukanwa yeye.
He was insulted.
Hakutukana.
He didn't insult anyone.
Alipigwa, hakupiga.
He was beaten. He didn't beat anybody.
Akijua haya ni ya leo, lakini kesho kuna mengine.
While knowing that these are just for today, but tomorrow there will be very few small different things.
Kwa hivyo watu wa Mungu nawatangazia, usije ukasema ulivyo sasa ndivyo utakavyokuwa kesho au masaa mengine hapo mbele.
Therefore, I'm announcing to you people of God, don't just say the way you are now, that's how you'll be tomorrow. Or maybe a few hours ahead of you.
Kuna tofauti kubwa sana
There'll be a very great difference indeed.
sana sana sana.
Very great indeed.
Siku moja nilikuwa Busia
I was in Busia one day.
nahubiri Injili Eldoret,
I was preaching the gospel at Eldoret then.
lakini nikaenda huko, kulikuwa kuna mkutano wetu.
But I went there because there was our crusade there.
Basi niliona maneno mimi,
Now then, I saw things there.
mtu mkubwa tu
A very great big man, in fact.
aliaga,
He had died.
namfahamu kidogo.
I knew him just a bit of it.
Sasa ukiangalia sasa watu wako pale, hata anafanya kuvishwa hiyo shati, maana hajijui kwa hapa, maana ameaga.
Now if you look around, people were there. In fact, he was being dressed in a shirt because he didn't know where he was after dying.
Kwanza yeye mwenyewe ni fundi wa kushona, yeye mwenyewe.
In fact, he was a tailor himself.
Sasa anafanya kuvishwa shati.
But now he's made to wear the shirt.
Hata mimi siku moja sintavishwa hivyo hivyo.
But I'll be dressed in the same manner one day.
Tumheshimuni Mungu kuliko yote.
And let us honor God more than anything else.
Tumujali Mungu kuliko yote.
Let's respect God more than anything else.
Hata ukimwangalia hivi, hata anavishwa, hajui hata yuko wapi, roho haiko hapa.
So if you look at him, he's being dressed. He doesn't know where he is. The soul is no longer there in him.
Niwe na kiburi mimi nitaenda wapi?
Then if I remain proud, where shall I be?
Au niwe na dharau nitaenda wapi?
Or maybe I despise some people. Where shall I go?
Watu wa Mungu tukiwa hapa,
You people of God, while you're here, let us look around to get things which will come.
tutafute yale ambayo yanakuja. Haya uliyoyaona umeyaona tayari,
The things you have, you have already seen them.
lakini kuna yale ambayo hujayaona
But there are those things you have not seen.
na haijulikani itakuwa vipi.
And it's not known how it will be.
Amen.
Amen.
Watu hutukana wenzake
People insult each other.
tena, alafu anamwambia haya, nenda popote utakako nitakuja.
Then he tells them, okay, go to any place you want. I'll come there.
Haya,
Okay.
akijachukuliwa amebadilika tayari, si kama alivyokuwa.
If it's taken off, he'll have already changed already. It's not that the way he was.
Alisema nimefanya hilo, haya nipeleke popote.
He said, I've done that. You can take me to any place.
Hicho ndio kibinadamu, na ni sababu ya umeacha roho unafuata mwili.
That's human, isn't it? And because we've done away with the spirit, we go ahead with the body.
Lakini tufate nini? Tufate roho, vile roho anavyozungumza, vile roho anavyoongoza, twendeni hivyo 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 hivyo, tutamuona Mungu.
But what do we do? We follow the spirit. Exactly how the spirit is talking, how the spirit is leading. Let's go in the very same manner. We shall see God.
Amen, tutamuona Mungu.
Amen. We shall surely see God.
Lakini unaenda vingine, ndio tuko hapa.
But if we move it differently, that's why we're here.
Paulo anasema nafa, sijamjua Kristo kama ipasavyo.
Paul says, I'm dying. But I've not known Christ the way I ought to know him.
Anayesema najua hajui, na aseme sijui ili ajue.
Anyone who says he knows, he doesn't know anything. Let him say, I don't know, so that he may know.
Ndio tuko hapa, hatujui.
That's why we're here this morning, for God to inform us.
Mungu atujulishe ni lipi la kufuata, ni lipi la kutenda, ni lipi la kupendeza.
What is it that we can follow? What is it that we can do? What is it that is pleasant?
Tuende kwa hilo, tutaishi vizuri hapa.
We go by that one. We shall live very well here.
Lakini ukiwa katika mwili huu,
But while in this body,
huu mwili una maneno mengi.
this body has so many things.
Unajitukuza, unajiona wewe si kama wengine.
It will glorify itself. You'll see yourself different from others.
Farisayo alikuwa hivyo,
That's how the Pharisee was.
anasema mimi si kama watu wengine.
He said, I am not like other people.
Kumbe si kama watu wengine kweli,
And he wasn't like any other people, yes.
lakini sisi tunataka tuwe kama watu wengine,
But we should be like other people too.
tuende pamoja, tufurahi pamoja, tuamini pamoja na tuokoke pamoja.
Let's go together. Let's rejoice together. And let's believe together. And then we shall be saved together.
Amen.
Amen.
Saa hii tukiwa hapa, tuko katika ulimwengu wa roho,
While we're here this time, we are in the spiritual world, not of the body.
si wa mwili. Mwili unapiga vita,
The body is fighting.
hautaki wewe ufuate Mungu,
It doesn't want you to follow God.
lakini tuko katika ulimwengu wa roho.
But we're in the spiritual world.
Ili upate kuokoka, kuna mtu ambaye anataka umpendeze,
For you to be able to be saved, there's somebody whom we must please.
usimuhuzunishe.
Don't make him sorrowful.
Yuko huyo mtu huyo.
That person is there.
Ukitaka kuingia mbinguni, usimuhuzunishe, nenda pamoja na yeye,
If you want to get into heaven, don't make him sorrowful. Go together with him.
muulize nifanyeje,
Ask him as to what to do. You will succeed very well.
utafaulu sana. Lakini unamhuzunisha huyo mwenye uzima.
But if you make him sorrowful, that man who has all the life,
Sasa ni nani atakayetupa uzima?
then who will give us the life?
Na mwili haufai kitu, kinachofaa ni roho.
And the body is not very useless. The only useful thing is the spirit.
Sasa turudi katika roho.
Now let's go back into the spirit.
Watu wanapigana, wanafanya maovu, maana wako mwilini.
People are fighting and they commit very evil things because they are in the flesh.
Lakini aliye rohoni hana vita na mtu.
But anyone who is spiritual doesn't fight against anyone.
Ukimtukana na nyamaza, ukimdharau na nyamaza, hana vita yeye, maana yuko rohoni.
If you insult him, he'll keep quiet. If you despise him, he'll be very, very quiet. He doesn't have any fight against anyone because he's in spirit.
Lakini aliye mwilini anatafuta mapanga na mawe na kila kitu,
But anybody in the flesh will look for stones and swords and everything else following the body.
anafata huu mwili huu. Akimwona amemuua basi anasema nimemaliza mambo yake.
When he sees us killed him, the sword, he says, I've finished all his affairs.
Lakini kuna mtu ambaye amemhuzunisha saa hiyo hiyo,
But there's somebody whom we have made sorrowful at that very same time, and that's the Spirit of God.
ambaye ni Roho wa Mungu. Roho huja akazungumza na mtu,
The Spirit comes to talk to somebody.
acha tabia hii, acha mwenendo huu, lakini wewe utaendelea maana una mahala unasema ikiwa hivi nitafanya hivi.
Do away with this habit. Do away with this conduct. But we'll continue. Okay, because of a place where you say, when it becomes this way, I'll do this.
Si katika roho.
That's not in the Spirit.
Katika roho huwezi kwenda popote.
You cannot go to any place in the Spirit.
Tukitaka kufaulu, ukitaka kushinda, rudi rohoni.
If you want to succeed, if you want to overcome, okay, go back to the Spirit.
Rudi tu rohoni.
Just go to the Spirit.
Fuata mambo ya roho.
Follow the spiritual matters, what the Spirit says.
Vile roho anasema. Wewe unaonaje Ibrahim ambaye alete mtoto wako huyu
How do you find it? Abraham is told to bring in his child
unichinjie sadaka?
and slaughter that one for a sacrifice.
Ibrahim hakukataa, maana yuko rohoni, akakubali.
Abraham didn't refuse that because he was in spirit. He agreed with that
Tena akaonyeshwa mahali atapeleka.
and was shown where he will take the child to.
Basi akaondoka na mtoto wake, anafuata vile roho amesema, mpaka ule mlima alioagizwa.
He departed with his child, following exactly what the Spirit has said. Up to the mountain he was commanded to go.
Akatengeneza madhabahu,
He put up his altar.
akaweka moto pale, akamwambia mtoto wake, haya njoo lale hapa.
He put the fire there. He told his child, come, lie down here.
Mtoto hakukataa, maana yuko rohoni naye.
The child didn't refuse that because he was also in spirit.
Baba huyu hawezi kunifanya mabaya.
Now this father cannot do any evil things to me.
Mzee akachomoa kisu, anataka kuchinja hii sadaka hii.
The old man pulled out a knife, which was about to slaughter the sacrifice.
Ibrahim,
Abraham,
usimchinje mtoto, nimejua unanipenda.
do not slaughter your child. I have known that you love me.
Hebu angalia nyuma.
Now look behind.
Akaona kuna kondoo, ambaye haya, chinja huyo.
He saw a big ram there. He was told, okay, slaughter this one.
Unaona mambo ya roho.
Do you see the spiritual matters? Now then,
Sasa ili tuingie rohoni, tunapitia mwilini.
for us to go into spirit, we must pass through the body.
Ndio unaona mtu anapiga kelele, maana mwili una uchungu.
That's why you find somebody shouting, because there's pain on the body.
Nasi mpaka tupitie hapo.
And we must pass through there also.
Amen.
Amen.
Tukitaka Mungu afanye kazi, tunapitia rohoni.
If we want God to work, we must pass through the spirit.
Hapo mwilini ukiingia hapo ni uchungu, lakini sisi tunaenda rohoni.
At the body, if you enter here, it'll be so painful, but we're going into the spirit at the moment.
Sasa mwili unatapatapa.
Now the body will now be scampering here and there.
Huyu watu walikuwa nauma meno.
Okay, I had toothache here.
Huyu Stefano sijui ana nini huyu.
I don't know what's wrong with this Stephen.
Huyu mtu anafaa kufa kabisa.
This man should be killed completely.
Wanampiga.
They were beating him.
Stefano anasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo.
But Stephen was saying, oh Father, forgive them. They know not what they are doing, because it was in spirit.
Maana yuko rohoni yeye. Lakini uko mwilini, wa Hata utakaa uchi kabisa.
But if you're in the flesh, You'll stay very naked, in fact.
Unachukua mawe, magongo, visu, mapanga.
You'll take all the stones, all the sticks and knives and swords because you're in the flesh.
Maana uko mwilini. Unasikia uchungu mkali sana.
You feel very bitter, very, very bitter indeed.
Lakini aliye rohoni anasema, naona mbingu zimefunguka na naona mwana wa Adamu amekaa mkono wa kulia wa Baba.
But anybody in spirit will say, I'm seeing the heavens opened up, and I'm seeing the Son of Man sitting on the right-hand side of the Father.
Yuko rohoni yeye.
He is in spirit, that man.
Je, leo utatafuta kuwa rohoni?
Now we look around to be in spirit today.
Yakobo akauliza wandugu, vita vinatoka wapi?
And now Jacob asked the brethren, where do these wars come from?
Na mapigano mlio nayo yanatoka wapi?
And the fightings you have, where do they come from?
Akasema yanatoka humu mwilini mwenu humu.
He said, they must be from your bodies here.
Mwili una vita, vita vikubwa sana, uchungu mwingi sana.
The body is at war. Very, very heavy war, in fact. So much bitterness indeed.
Utaona mtu hata anatetema huu mwili, amekasirika,
You'll see somebody is in fact trembling. The body is trembling. He's so annoyed.
anataka vita, yuko mwilini, lakini aliye rohoni, Baba wasamehe, hawajui watendalo.
He wants to fight. He's in spirit. He's in the flesh, but one in spirit. Oh, Father, forgive them. They don't know what they're doing.
Kumbe ndio kumuona Mungu huko.
And that's the way to see God then.
Lakini aliye mwilini kwanza haamini.
But anybody in flesh, first of all, he doesn't believe.
Hata husema mwingine, mimi
But some do say, I,
mtu anichezee.
for one to play around with me.
Mtu mmoja tena mkubwa hapa Bibiliani hapa, kafanya mkutano wake,
One man, very big one, in the Bible, he conducted his meeting.
watu hawakukubali.
People didn't accept it.
Aliondoka pale akachukua punda wake mpaka nyumbani,
He left the place and took his ass all the way to his house.
akatafuta kamba akajinyonga.
He looked for a rope and strangled himself.
Kwa nini maneno yao imekataa kufuatiliwa? Kwa nini?
Why have these people refused to follow my words?
Sasa wengi wanakaa mabayani, wako mwilini, lakini ukarudi rohoni utaingia kwa yale unayoyataka.
Now many stay in evil things. They're in the flesh. Once you return to the soul, you'll go into exactly what you want.
Unasumbuka maana uko mwilini, na huu mwili hata unaambiwa ni mavumbi, hauendi mbinguni, ni mavumbi.
You're suffering because you're still in the flesh. And the flesh, you're told it's all dust. It doesn't go to heaven. It is dust.
Lakini ukirudi rohoni, basi unarudi kwa Mungu Baba, naye atakupa mazuri.
But if you go back into the spirit, that's all. You return to our Father God, and he'll give you very nice things.
Amen.
Amen.
Rudini rohoni.
Return into the spirit, please.
Uchungu ni mtu yuko mwilini, vita ni mtu yuko mwilini.
Bitterness from one in the flesh. Fights are one things in the flesh.
We rudi rohoni tu.
Just go back to the spirit.
Wewe unaonaje Mwokozi eh?
How do you find the Savior? Yeah.
Yuko pale msalabani,
He was at the cross.
anadungwa misumari,
He was being nailed up there.
yeye amenyamaza, ni kama hana uchungu, ni kama hana maumivu.
But he was so quiet. It was as if he didn't feel the pains. It was as if he didn't feel the pains at all.
Alirudi rohoni pale.
He went back to the spirit there.
Mwili hautaki, lakini yuko rohoni, akaimaliza hiyo kazi.
The body didn't want it. But he was in spirit. He finished up that work.
Sasa unasikia uchungu kwa sababu ili tuende rohoni tunaingia hapa mwilini kwanza.
Now then, you feel very bitter, all right? Because for us to go into the spirit, we must go into the body first.
Udharauliwe, ukubali.
You be despised. You must agree with that.
Uonekane si kitu, unakubali.
You be seen as nothing. You accept it.
Maana uko mwilini, uko rohoni.
Because you're in spirit.
Lakini uko mwilini
But once you're in the flesh,
viti kama hivi vitavunjwa vunjwa hivi na kila kitu.
all these chairs will be broken down, all of them, and everything here.
Maana watu wamerudi mwilini.
Because people have gone back to the flesh.
Mwili hauendi rohoni.
The flesh doesn't want to go to the soul.
Huo mwili unataka roho aje hapo mwilini.
The body wants the soul to come to the body here.
Lakini sisi tuna safari ya rohoni.
But we're traveling in spiritually.
Hata asubuhi ya leo tuna safari hiyo.
Even this morning, we have that journey.
Amen.
Amen.
Hata kama kuna shida, rudi rohoni.
Even if there's a problem, just go into your spirit.
Vita vyote vinakuwa kwa sababu watu wako mwilini.
The war is always there because people are always in the flesh.
Mwili una shida, mwili shida tena kubwa.
The flesh is a problem. A very great problem, in fact.
Hautaki kudharauliwa.
It doesn't want to be despised.
Tokeni mwilini tuingie rohoni.
Get away from the flesh and let's enter into the soul.
Eh?
Yep.
Utaona utukufu wa Mungu.
You'll see the glory of God.
Hata Stefano anaona yeye mbingu zimefunguka, Yesu mwana wa Mungu amekaa mkono wa kulia, na anapigwa mawe anakufa, lakini yuko rohoni yeye na akafaulu.
Even Stephen, he was seeing then that the heavens were opened and Jesus, Son of God, was sitting on the right hand side of the Father and was being stoned, ready to die, but was still in the soul and spirit, and he has succeeded.
Hata sisi tutafaulu ikiwa tutarudi.
We shall also succeed if we shall return.
Huu mwili ndio unatia watu madeni.
It's the body that puts in the debts.
Huu mwili huu ndio unatia watu madeni.
The body. It puts debts into people.
Unataka hivi, unataka vile, unataka lile.
It wants this. They want that thing. You want that other thing.
Ni mwili huo.
It's the body, that one.
Fateni roho.
Follow the spirit.
Roho anazungumza lipi?
What is the Spirit talking about?
Lile neno analolizungumza huyo roho,
That what the Spirit is talking of,
halafu wewe ulifuate, wewe huwezi kupotea tena.
and then you follow it. You won't get lost.
Utaona hata makwazo haya ni maneno tu ya kawaida,
And you find all the offenses are just ordinary things.
lakini uko mwilini
But if you're in the flesh, oh no,
utasumbuka wewe.
you will surely suffer.
Hata ukitoka pale unanungunika,
So when you leave the place, you'll be murmuring.
sijui mimi nitaokoka lini.
I don't know when I shall be saved.
Naona sisi wengine tulikataliwa,
I think some of us were rejected.
uko mwilini, lakini ukarudi rohoni.
You're in the flesh. But if you return into the Spirit,
Unaonaje yule kahaba mkubwa
how do you find that great prostitute? Yeah?
Akaficha wahubiri,
She hid the preachers.
alirudi rohoni, alitoka mambo ya mwili.
She had to go into the Spirit, doing away with the flesh matters.
Ametia watu wangapi kwa nyumba yake?
How many people had gone into her house?
Wengi.
Very many.
Lakini akatia hawa watu watatu hawa,
But then she put these three people.
watu wa rohoni.
People who are spiritual.
Hawakwenda huko kutaka uzinifu, wanataka kupeleleza nchi inakaa vipi, itahubiriwa vipi.
They didn't go there for adultery. They wanted to spy on how the land was. How will it be preached?
Akawachukua, maana hawa ni wa rohoni hawa.
She took them because they were spiritual people, these ones.
Maana aliye mwilini akiona mwanamke anajirambaramba
Because anyone in the flesh will lick himself if he sees a woman and start closing the eyes.
na kufunga funga macho.
But no, she stayed just like that.
Yeye alikaa hivyo hivyo na wahubiri hivyo hivyo.
And the preachers remained just the same way.
Kidogo akaona watu wanakuja,
After a little while, she saw people coming
akasema tokeni hapa, pandeni hapa.
and said, get out of this place, go up there.
Akapanda.
They went up there.
Haya, wakaingia.
Okay, they entered.
Wale wageni walioingia wako wapi?
Where the strangers who came in just now here?
Bana ni wa mwilini hao.
Go, they were the flesh all the same.
Akamwambia, hebu shikeni njia mkimbie kidogo hapo chini hapo kwenye geti huko.
She said, no. Go by that way, go down there. I think at the gate there.
Mbio wakaenda huku nako wakatolewa na njia nyingine.
They went there very fast. And they were taken off through another way.
Mtu wa rohoni, kwa sababu amefanya kimungu.
Any spiritual person. Because she had done what was godly.
Wahubiri waliporudi kwa Joshua
When the preacher went back to Joshua, they informed him.
wakamweleza, akasema rudini huko huko mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe Rahabu huyo.
He said, go back there, just there. And take away that woman, that Rahab there.
Tunasema ni kahaba mkubwa, mumtoe na babake na mamake na ndugu zake, familia yote muwatoe,
You call her a great prostitute, get out of there, the place. With her father and her mother and her siblings. And remove all the family from there.
mwaweke upande mwingine, ndio muteketeze huo mji.
And put them on another side. Then you go and burn up that land, that whole of that city.
Rahabu anaokoka, ni kahaba mkubwa, lakini amerudi mambo ya rohoni.
Rahab was getting saved. She's a great prostitute, right? But she had gone into the spiritual matters.
Leo yuko mbinguni hata leo,
She's today in heaven even now.
maana alifanya kitu kikubwa, alifanya kitu kikubwa.
Because she did a very great thing. She did a very great thing.
Mtu wa rohoni anaweza kuingia tu uzimani kwenye mema, maana yuko rohoni, lakini yuko mwilini.
Anyone in the spirit can just enter into life where good things are. Because he's in the spirit. But if you remain in the flesh, the work of this body is to murmur.
Mwili huu kazi yake ni kunungunika. Huu mwili huu unaona unaonewa, maneno mengi tu, ndio mwili ndio wenye fitina.
This body. You find yourself being oppressed. So many other things. Okay, the body has all the discord.
Oh, si uko mwilini wewe.
I see. We are in the flesh still.
Watu wana safari ya kwenda rohoni,
People have this journey into the spirit.
na kuna makwazo mengi.
And there's so many offenses.
Utukane, udharauliwe,
You may be despised, you may be insulted.
uombe usilipate lile ambalo umeliombea, alafu unaambiwa usikate tamaa.
You may even be, you pray, you don't get whatever you've been praying for. And then you're told not to give up.
Ndugu mmoja juzi akanipigia simu huko Nairobi,
One brother called me from Nairobi on phone.
akasema mimi nashukuru Mungu sana.
He said, I thank God very much.
Hata nilikuwa najiuliza,
In fact, I was asking myself,
kuna watu waliokoka kitambo,
there are people who are saved a long time ago,
naona wamenipita kwa mambo mengi, na mimi ni mtu wa zamani.
and they passed me very many things. And I'm a very old person here.
Nikamwambia usikate tamaa.
I told him, no, don't give up.
Jana juzi akanipigia akasema nashukuru Mungu amwanzilishi sana.
He called me on phone the other day and he said, I thank God of the founder very much.
Hata hivi niko kwenye workshop ya magari,
Right now, I'm in the workshops of cars.
natafuta gari.
I'm looking for a car right now.
Jana akaniambia nimenunua, ninayo hapa.
He told me yesterday that he had bought it and he had the car with him.
Lakini mwili ulimwambia wewe, umekataliwa.
But the body told him, no, you have already been rejected.
Umekataliwa.
You are rejected.
Nikamwambia usikate tamaa.
I told him, don't despair.
Msikate tamaa hata nyinyi sote tulio hapa leo.
All of us who are here should not give up at all.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Maana ukikata tamaa unasema hakuna Mungu.
Because once you despair, you say there's no God.
Au haiwezi kufanyika.
Or maybe this thing cannot be done.
Twendeni tu.
No, let's just go ahead. We shall enter.
Mtaingia. Wewe unaonaje?
How do you find it?
Watu wanataka kupita.
People want to pass through.
Sasa ni bahari tu.
Now there's just a big sea there.
Musa akawaambia hili hili, waambia msikate tamaa, tulieni tu, mtaona wokovu wa Bwana.
Moses told them, he told them, don't give up. Just stay very calm, you see the salvation of the Lord.
Hata yule ndugu akasema nashukuru Mungu sana,
And the brother said, I thank God very much.
hata nataka nije nayo huko, iingie kwa huo mji huo, hiyo gari hiyo, kama wenzangu.
In fact, I want to bring the car there. Let me get into that home, that car, just like my fellow friends, my friends.
Anamtukuza Mungu yeye.
He was exalting God that way.
Sasa watu wengi wanakosa mazuri maana wako mwilini.
Now then, many people are missing the nice things because they're still in flesh.
Hakubali makwazo.
He doesn't accept any offenses.
Kwa nini inakuwa hivi?
Why is it like this?
Oh, mkimwona hivyo mwacheni polepole, ni kumkumbuka kwa maombi.
I see. If you see him like that, just leave him very slowly and remember him in prayers.
Yeye naye ni ndugu au ni dada,
He may be a brother or a sister,
lakini ukitaka kufaulu, sisi sote turudi kwa mambo ya rohoni.
but if you want to succeed, all of us, let's go into spiritual matters.
Je, roho hajazungumza na wewe akakwambia wewe ni mwizi, akakwambia wewe una kiburi, wewe una dharau, wewe una fitina, wewe unasengenya?
Now, hasn't the Spirit talked to you to tell you that you are a thief, to tell you that you are proud and you are despising people, that you have so much discord, that you're backbiting?
Maana roho hasengenyi.
Because the Spirit doesn't backbite. Oh no.
Roho kazi yake ni kuokoa, kazi yake ni kuponya.
The work of the Spirit is to save. It just has to pay to heal.
Ukiona hufaulu leo, rudi rohoni, useme nataka roho aniongoze.
If you see you don't succeed, go to the Spirit today and you say, I want the Spirit to lead me.
Kuna roho anazungumza hapa ndani hapa.
There's a Spirit talking right in you.
Si utoe hizi pesa, si ufanye jambo fulani hili, si ukae hivi.
Why don't you give out this money? Why don't you do this certain thing here? Why don't you stay like this?
Hakuna mtu anayesikia kama wewe hapo ulipo, lakini unaambiwa wewe
There's nobody who hears the thing that you're hearing. It's you being told the thing.
si ulete mafuta ya gari hapa ambazo zinafanya kazi ya kanisa.
Why don't you bring some oil here? Or fuel for the motor vehicles which are doing the work for the church?
Mwingine atakwambia lete tairi
One will tell you to bring the tires for the sake of the motor vehicles here.
kwa ajili ya magari yaliyo hapa. Hiyo inazungumza hapo rohoni hapa.
That is talk that we talk in your spirit.
Hakuna mtu anayesikia sauti hiyo.
There's nobody who hears that voice but you.
Roho ananena na wewe, ukatae kwa sababu unasema hakuna ajuaye.
The Spirit is talking to you. You may refuse it because you say there's nobody who knows it.
Roho wa Mungu alipozungumza, Adam anaulizwa uko wapi?
But when the Spirit of God talks, Adam was asked, where are you?
Yule ndugu akatoka akasema ni mimi kabisa.
That brother got out. He said, it's fully me.
Sasa nifanyeje?
Now what do I do?
Nikamwambia mlilie Mungu na uache,
I told him, you cry to God and do away with this practice.
maana dhambi ni dhambi.
Because the sin remains a sin.
Amen.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Waefeso.
Let's read the book of Ephesians then.
Mungu anataka turudi rohoni, tuwe katika ulimwengu wa roho.
God wants us to go back to the Spirit, to be the spiritual world,
Yale tunayoyataka ya mwilini tutayapata,
and those things of the body that we need, we shall get. We shall surely get them.
tutayapata tu, lakini turudi rohoni.
But it should go back to the Spirit.
Mtu aliye rohoni hana fitina wala hawezi kusengenya.
One in the Spirit doesn't have any discord. Neither can he backbite.
Ukiona unaweza kusengenya, una roho mchafu,
If you find yourself being able to backbite, then you have a very dirty spirit.
tena unamhuzunisha yule roho wa Mungu
And then you're saddening the Spirit of God,
ambaye sasa anakuongoza wewe upate mazuri.
who is guiding you to get nice things.
Mtu ambaye anahuzunisha.
Anyone who is saddening,
Soma Waefeso mlango wa 4
read the book of Ephesians chapter 4, verse 30,
mstari wa 30. Tuingie mambo ya rohoni ili Mungu apate kutusikia.
that we may go into the spiritual matters, for God to be able to hear you.
Soma.
Read, please.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you are sealed for the day of redemption.
Hilo ni onyo.
That is a warning.
Mwanadamu anaonywa, msimhuzunishe huyo roho, maana yeye amekuja kuokoa, amekuja kukuzungumzia uinuke pale umwambie Mungu, nisamehe, ndivyo nilivyo, sasa nifanyeje?
The human being is being warned. Do not grieve the Spirit, because he's come to save. He's come to talk to you, that you may get off from the place you are and tell God, forgive me, because that's exactly how I am. Now what do I do?
Tayari anakuonyesha la kufanya yeye.
He'll show you what to do then.
Roho anazungumza kila mkutano,
The Spirit is talking in every gathering.
Roho anazungumza kila Jumapili, hata tayari hivyo anazungumza.
The Spirit is talking every Sunday. Right now he's talking.
Sasa watu wa Mungu, fuateni Roho.
Now then, people of God, you follow the Spirit.
Ile sauti unaisikia ile ifuate tu.
That voice you're hearing, follow it.
Kama ni kutoa, kama ni kuvumilia, kama ni madeni ulio nayo, we tulia tu.
If it's giving out, if it is persevere, if it's the death you have, just stay calm.
Hata kama na madeni we tulia tu.
Even if you have so many days, just come, remain calm, and then listen to yourself in your heart.
Halafu usikilize hapa moyoni, Roho anazungumza nini.
What is the Spirit talking about?
Utakuta wewe unapatwa na madeni maana hutaki shida.
You'll find then that you're followed by death because you don't want any problem.
Hutaki shida.
You don't want any problem.
Ukiwa na shida ni aibu.
You find it shameful to have any problem.
Ndio unaona mtu mwenye njia hizo
Just to find anyone with those ways, he's always in complications.
hakosi matatizo. Hakosi.
He's always in complications.
Fateni Roho.
You follow the Spirit.
Roho anazungumza nini?
What is the Spirit saying?
Roho anasemaje?
What is the Spirit talking about?
Yesu alizaliwa mahala ambapo hangezaliwa.
Jesus was born in a place where he would never be born, and that's why he was born.
Na akazaliwa hapa. Maana yeye ni Roho.
Because he is Spirit.
Lakini kama ni mambo ya mwili,
But if the flesh affairs, what?
unasema hapa hawezi kuzaliwa hapa.
You say nobody can ever be born here.
Alizaliwa hapo maana katika mwili wa mwanadamu na roho ya mwanadamu imejaa uchafu.
He was born there because in the body of the human being and the soul of the human being is full of dirty, dirty things.
Sasa yeye alikuja kuwatakasa.
Now he came to cleanse them.
Ukitaka kufaulu na ukitaka kushinda,
If you want to succeed and if you want to win, you go into the Spirit.
rudi rohoni. Fuata mambo ya roho.
Follow the spiritual affairs.
Roho anasemaje?
What is the Spirit saying?
Haya, kwa mfano umepata mchumba
Okay, for example, you got a good fiancée.
sasa, pengine ni mfupi,
Okay, now, maybe she's short.
ana hali yoyote ile.
She's in a certain condition.
Sasa wewe utaangalia mwili wewe,
Then you look at the body.
mbona yuko vile na mbona yuko vile?
Why is she like that? And why is she like that?
Oh.
I see.
Sasa wewe unaangalia mambo ya mwili.
Now you're looking about the affairs of the flesh.
Mimi nilitafuta uchumba
I look for an engagement.
na kushuhudia, sifikiri ni maneno yangu haya.
I'm testifying to you. Don't think that these are my words.
Sasa haya, nikaambiwa na mtumishi wa Mungu, alituma mzee wa kanisa,
Now then, okay. I was told by the servant of God. He sent a church elder,
mwambieni huyo Manuel hana macho.
tell Emmanuel that he doesn't have eyes.
Si wasichana wako tu.
There's so many girls here. What?
Naonekana mimi sina macho kweli hapa.
Looks like surely I don't have any eyes.
Haya, nikangoja kule kutokuwa na macho kwangu, nikaambiwa, kaambiwa kuna msichana pale.
Okay, I waited to see my lack of sight. I was told there's a girl there.
Haya, nikaenda huko.
Then I went there.
Leo tuko pamoja.
We are together even today.
Unaona?
You see it?
Ukiwa uko mwilini huoni.
If you're in flesh, you don't see. You don't see at all.
Huoni. Hata unaweza kuona hawa wasichana wengi tu wako hapa.
You can see all these many girls around here.
Na vijana wanaonyeshwa huku, kila hawa wameolewa wote hapa.
And the young men are shown that all these are married.
Au siwaone hivyo wameolewa wote.
Don't see it that way. They are all married.
Maana huna macho huko mwilini.
You don't have any eyes, you're in the flesh.
Lakini aliye na macho anajua wako hapa hapa hapa.
But one with the eyes, he'll know that they are here.
Je, leo mtatafuta mambo ya roho?
Now today, will you go along with the spiritual matters?
Wengine walitaka mwanamume wanaita chapu chapu.
Some wanted this very quick man, yeah?
Basi ni chapu chapu mpaka huko dhambini.
He's so quick even going into sin.
Halafu unasema mbona amekuwa hivi? Si ulisema nataka chapu chapu?
Then you say, why is he like this? But you wanted this quick person, right? Very fast.
Mara amepiga kona tayari.
Sometimes he's already made a corner.
Ulitaka hivyo ili watu washangae.
That's what he wanted, for people to be amazed.
Leo imekuwa ni huzuni na masikitiko.
Today, it's become sorrows now and sadnesses.
Tutoke mwilini tuingie rohoni na kila kitu kitakuwa sawa.
Let's get away. Let's get away from the flesh, go into the spirit, and everything will be all right.
Agizo ndilo hilo.
That's the commandment. And that's the commandment.
Agizo ndio hilo. Msimhuzunishe Roho Mtakatifu.
Do not grieve the Holy Spirit.
Roho anazungumza na watu jameni.
The Spirit is talking to people, my dear.
Kila ibada, kila mkutano.
Every worship service, every crusade.
Tulipokuwa Uganda,
While we were in Uganda,
nashukuru Mungu walipewa kupokea sana.
I thank God that we were made to receive very much.
Walipewa kupokea.
They were made to receive.
Hata saa hii bado salamu zao wanasema mimi nashukuru.
And even at this time, at their regards, they are saying, I'm very grateful. The word is receiving very bad information.
Neno kupokea habari mbaya. Mambo hayo ilikuwa kwa Ayubu.
Those things that were with Job.
Hata saa hii.
Even at this time, now my dear brethren, anyone who follows the Spirit, who would know all those things?
Sasa ndugu zangu, mtu akufuata roho, ni nani angejua maneno hayo? Ni nani angejua kwamba watu wanapokea habari mbaya ndio sababu hawafaulu?
Who would know them? That people are receiving bad news. That's why they don't succeed.
Sasa ukirudi rohoni, unampa nafasi roho anazungumza.
Now, if you go to the Spirit, you give the chance to the Spirit to talk.
Tukitaka tubarikiwe, tupate mazuri, rudi uingie rohoni.
If you want to be blessed, then we get nice things. You go back and start entering into the Spirit.
Achana na mambo ya mwilini.
Do away with the affairs of the flesh.
Kazi ya mwili ni fitina
The work of the body is discord and lies.
na uongo. Lakini roho anaugua.
But the Spirit will feel pains.
Roho anaugua.
He'll be groaning.
Anataka huyo mtu atoke pale.
Wanting this person to get out of that situation.
Na yuko mahala ambapo haiwezekani.
And it's at a place which is very impossible.
Lakini Roho anafika hapa.
But the Spirit will go that far.
Hata kama uko wapi, Roho anafika hapa.
Wherever it may be, the Spirit will get there.
Amen.
Amen.
Sasa sikiliza Roho.
Now you listen to the Spirit.
Roho anasema nini?
What is the Spirit talking about?
Una pesa zako umeziweka nyumbani, hata uko hapa, lakini Roho anakwambia na zile pesa pale usingezileta.
You have your money you've hidden somewhere in the house. Now you are here. But the Spirit is telling you, you better bring the money here.
Wewe, si dhambi yako ni hii.
You then, this is your sin, isn't it?
Wewe utaangalia tu.
But you just look around.
Unaona kama huyo si Roho.
You think that is not a spirit.
Unaona ni wewe mwenyewe.
You think just for yourself that you're saying it.
Roho huzungumuza hata kama mzee.
The Spirit talks. Even if you're so old, the Spirit will still talk to you.
Roho anazungumza hata kama umefunga ndoa siku hiyo.
Even if you get solemn as a marriage on that day, the Spirit still talks.
Roho anazungumza. Si mmoja roho chafu ilizungumza.
Now that your Spirit talked to somebody
Wamefunga ndoa, msimamizi wa msichana yuko na wa kiume yuko, wote tu tuseme wanakula.
that they were solemn as in marriage. Okay, the best maid was there, and the best man was there. They were there, in fact, both of them. They were eating.
Hai?
Okay.
Mwili ndiye huyo naye anakuja tayari.
Then the body came straight away to them.
Kama huyu msimamizi ndiye angekuwa ndiye mchumba wangu, mambo ingekuwa mazuri sana.
And if this maid, if this would be my girl, then this would be her.
Na huku wanatoa kijiko pilau.
And they are eating the rice.
Lakini hapa moyoni ametoka rohoni, yuko mwilini.
But then in his heart has gone away from the spirit, is now in the flesh.
Yako hata leo hai.
Those things are there even today.
Haya, akazungumza hiyo maneno.
Okay, he said those things.
Watu na warudi rohoni jameni.
People should return to the spirit, my dear.
Haya sasa, hapo hapo tayari ndoa yake imeharibika.
Okay, now, right there, the marriage was broken.
Imeharibika.
It was already spoiled.
Anaondoka na huyu na huyu wake anamwacha hapo.
He left with this one and leaving his just there.
Na kunena sasa ni shida.
And speaking now, he cannot say it.
Lakini Mungu akamjalia akanena hili neno hili.
But God enabled him and spoke out this word.
Haya, leo na amani wanaendelea.
Okay, today is very much in peace, going on very well. The word is,
Neno, msimuhuzunishe Roho.
do not grieve the Spirit.
Na unajua Roho ndiye tulipewa tutembee na yeye, atuongoze.
I know the Spirit, that's the one we were given. We walk along with him, that he may guide us.
Yeye kazi yake ni kuonya tu.
His work is just to warn you, where are you going to?
Unaenda wapi huku?
This side?
Unataka kufanya nini?
What do you want to do here?
Mbona unataka kudanganya?
Then why do you want to deceive?
Mbona unachukia yule?
Why are you hating that one?
Roho na wewe tu.
The Spirit is with you.
Sasa mfuate.
Now follow him.
Lakini unanyamaza, unasema watu hawanijui.
But if you keep quiet, say people don't know me,
Watu watashangaa na matatizo ulio nayo.
people will be amazed with the problems you'll have.
Kumbe umeacha mambo ya roho,
And yet you have done away with the spiritual affairs.
unafata mambo ya mwili.
You're following things of the body.
Tufateni Roho asubuhi ya leo.
Let's follow the Spirit this morning then.
Kivipi?
How?
Roho anakuagiza maneno, Roho anakuambia maneno.
The Spirit will command you to do certain things. The Spirit will tell you certain things.
Si wewe muongo, si wewe mwizi, si wewe una fitina, si wewe unasengenya watu.
You are a liar, aren't you? Then you are a thief, aren't you? You have so much discord, don't you? And you're backbiting people as well.
Kuna watu hawana aibu
There are people who don't feel ashamed.
huku maharusini humu.
In the weddings,
Kuna matatizo.
there's so many complications there.
Utaona mtu anaangalia ni bibi harusi.
You see somebody being looked at, say, okay, the bride going to sit down.
Haya, anaenda kukaa. Wakusengenya yuko tayari hapo.
That one to backbite is already there.
Anaanza tayari kutoa ulimi.
We start putting off his tongue.
Anarudi anaenda kukaa.
And then goes back to sit down.
Amemramba tayari.
He's already licked him or her.
Hiyo iko hiyo.
That thing is there.
Ndio Mungu akasema, mbona mna miguu ya kukimbilia dhambi?
That's why God said, but you have legs to run for sin.
Iko hiyo.
This thing's there.
Ndugu zangu, tugeuke, turudi tuelekeze mambo ya rohoni.
My brethren, let's change and direct ourselves into our spiritual matters.
Tutakaa na amani kubwa sana.
We shall have lots of great peace indeed.
Tena ombi lako Mungu analijibu.
And God will answer your prayer.
Maana unafuata vile Roho anavyokuambia.
You will follow exactly what the Spirit tells you.
Ibrahimu alipoambiwa toa huyu mwana,
When the Abraham was told to give out the child, he didn't hesitate.
hakusita, akatoa.
He gave him out.
Na hakuchukua muda, akaonyeshwa kondoo.
And he didn't take time. He was shown the sheep because he was following the Spirit.
Maana anafuata Roho. Kufuata Roho,
Following the Spirit.
utaishi maisha mazuri sana.
You live a very nice life indeed.
Amen.
Amen.
Utaishi maisha mazuri.
You live a very nice life.
Mtu ambaye anafuata.
One who follows.
Soma kitabu cha Yohana.
Read the book of John.
Hatufaulu maana tunafuata mwili.
We don't succeed because we're following the body.
Ndio naambiwa fateni Roho.
That's why you're told, you follow the Spirit.
Mwanafunzi, Roho wa Mungu anazungumza ndani yako.
Maybe you're a student. The Spirit of God will talk in you, telling you don't ever hate an evil person.
Anakwambia usichukie mtu mbaya. Wanafunzi, pendeni watu wabaya,
As students, you love the evil people.
msiwachukie.
Don't hate them.
Endelea tu.
Let's continue.
Endelea tu.
Continue.
Utakuta masomo yako yanakuwa vizuri tu.
You'll find your education being very nice.
Kwa sababu unapenda watu wabaya.
Because you love the evil people.
Hushiriki mabaya.
But you don't partake in evil things.
Unapenda mtu mbaya.
You love that evil person.
Kesho atakuwa mzuri huyu.
He will be nice tomorrow.
Kesho atafaa huyu.
He'll be of very great use just tomorrow.
Yohana 6:63.
John chapter 6, verse 63.
Mungu ni Mungu wa amani.
God is a God of peace.
Lakini leo tuko katika ulimwengu wa roho.
But today we're in the spiritual world.
Watu wamrudie Mungu.
People to return to God, hearing the voice of the Lord.
Kusikia sauti ya Bwana. Nina hakika kuna sauti nyingi watu wa Mungu nyinyi mnaziambiwa na roho.
I'm very certain that you told so many voices, but the Spirit himself.
Anakuambia huyo roho wa Mungu, hapana, acha kiburi.
The Spirit of God tells you to do away with pride.
Acha vita.
Do away with fights.
Ukiacha, hicho ni kiroho.
If you do away with them, that is spiritual.
Soma Yohana mlango wa 6:63.
Read, please. John chapter 6, verse 63.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life.
Tunaambiwa mwili haufai, ndugu zangu.
We are told the body is useless, my dear brethren.
Kukaa kimwili,
Abiding in the flesh, God says that's no good.
Mungu anasema haifai. Roho ndiyo iletayo uzima.
It's the Spirit that brings in life.
Mwili haufai kabisa.
The body is good for nothing at all.
Mwili ni kitu cha kuharibika, ndugu zangu.
The body can be destroyed, my dear brethren.
Tutamwomba Mungu tusifuate mwili.
We shall pray to God that we don't follow the body.
Tusifuate mwili.
That we don't follow the body.
Mtu tu dakika 10, dakika 20, nusu saa,
Want to stay for 10, 20 minutes, half an hour,
mara moja atamsikia amechange.
you'll hear him having change straight away.
Watu wanatafuta hiyo harufu inatoka wapi?
We start looking around, where's that smell coming from?
Ni huyo.
So it's that man.
Hai.
Okay.
Unaona kazi ya mwili hiyo?
You see the work of the flesh?
Sisi tuhame.
Let's forget and go to the spirit.
Twendeni rohoni Kwenye uzima na kwenye amani.
Where there's good life and peace.
Amen.
Amen.
Kabisa ndugu zangu.
Indeed, my dear brethren.
Roho ndiyo iletayo uzima.
The Spirit brings in the good life.
Mwili haufai.
The body is no good.
Watu wamekalia mwili.
People are sitting on the flesh. Oh no.
Tuhameni leo.
Shift from that place. From today.
Tuingie.
Let's enter then.
Wapi hapo?
Where?
Roho anakuambia toa hii ng'ombe, toa hii mbuzi, toa pesa hii, acha fitina.
The Spirit is telling you, give out this cow, give out this goat, give this much money, do away with this God.
Roho wa Mungu anazungumza.
The Spirit of God is talking.
Kabla hajakuacha, utakuwa na yeye muda mrefu.
Before leaving you, you will have him for a long time.
Sasa vikishindikana na kuacha.
Now if it becomes impossible, he'll leave you.
Sasa roho akikuacha, utabaki wewe na mwili sasa.
Now if the Spirit does away with you, you remain with the flesh now.
Na mwili haufai kitu.
And the flesh is no good.
Unakuonyesha sasa wewe utakufa masikini.
It shows now you'll die poor.
Shika kazi ya kuiba.
Start stealing.
Nenda nyumba ile na uende nyumba ile.
Go to that house and go to that other house.
Maana yuko mwilini.
Because you're in the flesh.
Aliye rohoni anatulia.
Anyone in the spirit will stay very calm.
Hayaonekani kwa macho haya, yanaonekana kwa macho yaliyo ndani.
These things are not visible with these eyes. They are seen with very inner eyes.
Haya.
Okay.
Mtumishi mmoja wa mtu wa Mungu akatoka asubuhi na mapema kwenda nje.
One servant of a man of God got out in the morning, very early in the morning, going outside.
Kufika nje,
When he reached out, what?
Kuna jeshi limezunguka huo mji.
There's a very big army surrounding the city.
Alirudi mbio ndani ya nyumba.
He came back very quickly into the house and said, woe unto us.
Akasema ole wetu, sijui tutafanyaje leo.
I don't know how we shall do today.
Kuna nini?
What's wrong?
Kuna jeshi kubwa hapo.
There's a very big army outside there.
Unaona mtu aliye rohoni na wa mwilini.
You see one in the spirit and one in the flesh.
Kuna jeshi kubwa hapo.
There's a very big army there.
Mtu wa Mungu hakushutuka.
But the servant of God was not scared.
Akamwambia haya, njoo hapa.
He told him, come here.
Akaja.
He came.
Akamwambia funga macho.
He told him, close your eyes.
Akamwambia Mungu, mfumbue macho huyu, maana ninaye hapa na haoni.
He told God, open the eyes of this man, because I have him here, but he doesn't see.
Macho yakafumbuliwa.
The eyes were opened.
Wakiangalia lile jeshi ambalo alikuwa analiona, kumbe taliko kule, lakini kuna lingine hapa la kuwalinda hao, Akaokoka, akapona.
When he looked out, that army he had seen was very far away. But there's another army here which was protecting them. He was saved. He was healed.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa mwilini, na ni wengi wako mwilini, maneno wanayoyaona, anafikiri Mungu hawezi kumuondolea hayo.
But because he was in the flesh, and many people in the flesh, the things they're seeing, the things God cannot remove them from him.
Kuna jeshi la Mungu linaweza kukuokoa hata leo asubuhi.
There's the arm of God that can save you even this morning.
Unataka nini?
What do you want?
Fee inakusumbua?
Is the school fees disturbing you?
Maisha yamekuwa magumu?
Has the life become very tough?
Una uchungu rohoni?
You have some bitterness in your heart?
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Yeye naye anakuita.
He's calling you.
Amen.
Amen.
Yeye anakuita.
He's calling you.
Anakuambia njoo hapa.
Telling you, come here.
Njoo hapa.
Just come here.
Una shida gani?
What problem do you have?
Sami hapa hajaniambia hata siku moja, mimi nimechoka, hasa naona nipate livu.
Sammy here hasn't told me even one day, I'm so tired. I think I better go and leave.
Hajasema.
He hasn't said it.
Na Roho naye anataka hivi.
And that's what the Spirit wants.
Uende livu ya wapi?
Which leave do you want?
Ya kunyamaza tu, uko livu umenyamaza husemi.
Keeping quiet because you're on leave, keep quiet. Oh no.
Zungumuza.
Go ahead and talk.
Ndio yuko hapa hata leo.
That's why he's here even today. Oh dear.
Jameni, Mungu anaagiza watu maneno,
God is commanding people to do certain things,
lakini kuyafuata.
but following them.
Mungu atujalie mchana wa leo tena atusaidie tujue kufuata Roho.
May God enable us this afternoon, and He should help us that we should know how to follow the Spirit.
Na ni sauti tu inazungumza ndani yako.
Just a voice that's talking in you.
Toa hivi, acha hili.
Give out this much. Do away with this thing.
Ukitaka kujua unamwacha Roho.
If you want to know, you are leaving the Spirit away.
Atafika mahala huyo Roho anazungumza na wewe unataka kufanya kitu.
The Spirit is still talking at a certain point, but you want to do something.
Akisha kuzungumza, sauti inasema hivi, unataka kufanya nini?
Once it's talked, this is what the voice will say. What do you want to do?
Unaona unageuka, unaangalia kama kuna watu.
You find yourself changing. You turn around, sing around if there's anybody.
Roho amezungumza tayari, yeye anakuambia unataka kufanya nini.
The Spirit has already talked to you, telling you what do you want to do.
Hilo tu.
Just that.
Sasa aokoaye ni Roho.
Now the one who can save is the Spirit. Let's obey the spiritual affairs.
Tutii mambo ya Roho. Roho ndio iletayo uzima.
It's the Spirit that brings in life.
Roho wa Mungu.
The Spirit of God.
Ukikubali maneno yake, Roho ndiyo inaleta uzima.
If you accept His word, it's the Spirit that brings in the life.
Lakini unafuata mwili, mwili haufai kitu.
And then if you follow the flesh, the flesh is no good.
Mwili haufai kitu.
The flesh is good for nothing.
Ukitaka kufaulu, turudini kiroho.
If you want to succeed, let's go into the Spirit.
Na si vigumu, ni kusikia sauti ya Bwana.
And it's not hard. It's just by hearing the voice of the Lord.
Utasikia sauti inazungumza tu, hata si kwa makelele, inakuja ni kama mtu anakukumbusha kitu.
You will hear the voice talking. It's not very noisy. It comes like somebody reminding you of something.
Si kuna hili na kuna hili.
But there's this thing, and there's this thing too.
Wewe utapangusa pangusa hiyo sauti,
Okay, you'll chase away that voice.
lakini ukisikia toa hivi na utimize hilo.
But if you hear, give out this much, and you fulfill the thing.
Mimi nilisikia sauti,
I heard a voice.
halafu nikamweleza mwenzangu
I then informed my partner, and she said it's quite all right.
na akasema ni sawa. Sasa kuna mama mmoja tu alikuwa na shida shida, pa kulala shida.
Now then, there's one lady who had a problem. A place to sleep was a problem.
Sasa mimi nikimwona nasikia hukumu.
When I saw her, I was feeling lots of condemnation in me.
Nakaa, lakini nikimwona ndiye huyu nasikia hukumu.
I said, but when I see her, I feel the condemnation in me.
Nikakubali.
I accepted the voice.
Nikasema hata kama nikarumuka moja tu
I said, even if it is one small room,
aingie hapa.
she will get in there.
Na nikafanya hivi.
And I did exactly that.
Nilipata amani kubwa.
I got lots of great peace.
Hata ni kama nimejenga nyumba ya mawe na ni ya miti.
It was as if I put in a stone house that was with poles.
Hata ni kama nimefanywa mimi.
It was as if it was given to me.
Nikasikia amani hata ni kama nimefanyiwa mimi.
I felt so much peace as if nothing had been done to me.
Ni Roho huyo alikuwa anazungumza.
That's the Spirit was talking.
Na kutoka hapo Mungu akaanza kufungua mlango mwingine.
And from there, God started opening up another door.
Fateni Roho.
You follow the Spirit.
Fateni Roho.
Follow the Spirit.
Tukifata Roho, unaanza kuwa na kuku yako kubwa.
Once we follow the Spirit, you might have your big chicken there.
Usikie wewe kaipeleke huko iwe zaka.
You hear, okay, take this thing there for tithe.
Haya, Christmas.
Okay, Christmas has come up.
Nafikiri Christmas hiyo.
That's Christmas now.
Haya, nikasikia nitoe mboga za mkutano.
Okay, I felt like giving out the relish for the crusade.
Basi nilikuwa na ng'ombe nzito moja kubwa.
Then I had one big cow there.
Nikaitoa kubwa.
I gave it out. I offered it, very big.
Kumbe nimefanya kimungu.
And that had done the very gold thing.
Mmoja akapiga simu na ng'ombe yako hapa.
One made a phone call, I've got your cow here.
Na mwingine akasema na ng'ombe yako hapa.
And another one said, I have your cow here.
Kwa sababu ni kubwa, nikapata ng'ombe tatu.
Because it was so big, I got three of them.
Lakini nikaitoa ifanye iwe mboga za mkutano.
But I had offered it to be relished for the crusade.
Atakayefurahi ni wewe.
It's you who will be very happy.
Kusikia sauti inakuambia nini?
Hearing the voice. What is it telling you?
Hata hivi Roho wa Mungu anazungumza, tayari wewe umeonyeshwa.
Right now the Spirit of God is talking. You have already been shown.
Kama hujui inakujaje hiyo sauti, umeonyeshwa kitu.
If you don't know how the voice comes to you, you have been shown something.
Ni mbuzi, ni ng'ombe, ni pesa, umeonyeshwa.
Maybe it's a goat. Maybe it's a cow. Maybe it's money. You've been shown.
Sasa usije ukasema watu hawajui, maana nimesikia mwenyewe peke yangu.
Now then, don't say people don't know. Because I heard the voice myself.
Ajuaye sasa ni huyo Roho, ndio anakwambia toa sasa.
The one who knows now is the Spirit. That's one telling you give out this much.
Ibrahim yeye anatafuta mtoto siku nyingi, eh?
Abraham was looking for a child. He did that for many days. Okay.
Haya, hebu soma tena hapa.
Read again right there, please.
Anatafuta mtoto siku nyingi, mtoto amempata, tena anaambiwa nipe.
He looked for a child for many days. He had got the child. And he's told, give it to me.
Sauti ikaja, nipe.
The voice came, give me.
Akasema nitakupa Bwana.
He said, I'll give you, Lord.
Soma
Read, please.
hapo Yohana hapo.
That
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
it is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life.
Ni jambo la kupendeza Mungu,
It's a thing that pleases God and pleases God and the Spirit as well.
tena la kufurahisha Mungu na Roho. Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho, tena ni uzima.
Jesus says, the words I'm talking to you about is the Spirit and they are life.
Mwili haufai kabisa, lakini roho inaleta uzima.
The body is completely nothing, but the Spirit brings in life.
Haya, asubuhi ya leo kuna uzima, kwa sababu Roho ndiye anazungumza.
Okay, this morning I tell you this life. Because the Spirit that is talking.
Tukikubali sote tutapona sote.
If all of us agree, we shall all be healed.
Watu wamefuata mwili, ndugu zangu,
People have followed the flesh, my dear brethren.
watu wamefuata mwili, ndio kusumbuka kuko.
People have followed the flesh. That's why there's so much suffering.
Lakini hebu ujaliwe siku ya leo, umwambie Mungu, nijalie niwe mtiifu,
But being able then this day, you tell God, enable me to be obedient, to follow your Spirit.
nifate vile Roho wako, nifate vile Roho wako anavyoniagiza.
That I may follow your Spirit. What is commanding me to do.
Kila mtu ana maneno anaagizwa.
Each one has so many things that is commanded to do.
Roho wa Mungu hakuagizi acha mkeo
The Spirit of God doesn't command you to leave your wife or leave your husband
au acha mumeo au toka kwenu nyumbani uende wengine.
or get away from your house and go to another place.
Yesu anazungumza na ni katika Roho.
Jesus is talking, and he's talking in the Spirit.
Wote wawe na umoja,
That all may be one.
ndipo watakapoomba Baba atawatendea.
That's when they pray, the Father will do something for them.
Tutafute mchana wa leo.
Let's look around this afternoon.
Umekuwa mbali na Mungu wako, maana umemwacha Roho.
You've been very far from your God because you've done away with the Spirit.
Umemwacha Roho.
You've left out the Spirit.
Ukisoma kitabu cha Matendo, Stefano anapigwa mawe, anapigwa mawe hata anaenda kufa, lakini anasema Baba, usije ukawahesabia dhambi hii, uwasamehe, hawajui watendalo.
If you read the book of Acts, Stephen was being stoned. He was stoned. In fact, he was just about to die. But he said, Father, don't count this sin against them. Forgive them, for they don't know what they are doing.
Na watu wanajua tunamuua huyo Stefano huyu.
And people knew that they were killing Stephen.
Anasema naona mbingu imefunguka, mwana wa Adamu amekaa mkono wa kulia.
But he says, I'm seeing all the heavens being opened with the Son of Man sitting on the right-hand side.
Haoni ile shida, haoni yale makwazo, haoni yale matatizo, yeye anaona mambo ya mbinguni.
He didn't see the problem. He didn't see the offenses. He didn't see the complications. He was just seeing heavenly matters there.
Maana Stefano alikuwa rohoni.
Because Stephen was in spirit.
Watu wa Mungu, tutafaulu vipi ikiwa tutakaa mwilini?
People of God, how shall we succeed if you'll stay in the flesh?
Turudi rohoni, halafu tuende katika ulimwengu.
Let's return to the spirit, and then we go into the world.
Ulimwengu utaona unaenda huku, unaenda huku, unaanguka huku.
You'll see the world going this side, going to this side. It's falling off there.
Unaona ile bahari iliyopasuka, Roho akasimamia
You'll see that sea, which was torn into. The Spirit guided the thing, yeah, until all of them crossed.
mpaka wakavuka wote. Mambo ya rohoni hiyo.
The spiritual matters, those ones.
Wakaja walio mwilini wakaingia, na kwa sababu wako mwilini wakaangamizwa hapo.
There came all those people in the flesh. They entered also. Because they were in the flesh, they were destroyed there.
Kwa hivyo sisi turudi tuingie rohoni.
Because we, let's just return and enter into the Spirit.
Amen.
Amen.
Usije ukaenda ukauliza huko, sasa nitapita na wapi niende rohoni?
Don't start asking then. Now where shall I pass through to go into the soul?
Oh, kubali yale maneno.
I see. Just accept the words.
Si tulikuwa tunasikia sauti kula tumbaku
We're hearing the voices of eating the snuff, and we ate it.
na tukala. Haya, sasa leo tusikize kumtumikia Mungu.
Okay, let's listen now how to serve God.
Amen.
Amen.
Mungu anatafuta hata siku ya leo watu warudi rohoni, waachane na mambo ya mwili.
God is seeking even this day people to return to the Spirit and do away with the fleshy matters.
Vita vyote ni mwili tu.
All the wars because of the flesh.
Haya, leo watu wanakufa na magonjwa, ni kazi ya mwili hiyo, ni kazi ya mwili.
Okay, today people are dying through diseases. That's the work of the flesh. That's the work of the flesh.
Turudi kiroho.
Let's return to be spiritual.
Yesu anasemaje?
What is Jesus saying?
Mwili haufai kitu.
The body is good for nothing.
Roho ndio iletayo uzima.
It's the Spirit that brings in life.
Kitu cha ajabu.
Very wonderful thing.
Hivi mchana wa leo tuko uzimani hapa.
So we are right in life this afternoon.
Ni wewe tu ukubali useme hii mambo yangu haya haya.
It's just for you to agree and you say, my affairs.
Hata kitu unacho pale nyumbani, kukileta kwa kazi ya Mungu hapo unaona shindwa.
You may have something at home. Then you cannot bring it for the work of God here because we're in the flesh.
Maana tuko mwilini, aliye rohoni anasema huko nina ng'ombe nataka ije, na mbuzi nataka ije,
Anyone in the spirit will say, I've got a cow there, I want it to be brought here. And I want that God to be brought here.
tuna mahindi nataka yaje.
Well, we have so much maize, I want these things to come here.
Maana tuko rohoni, maana tuko rohoni.
Because we are in the spirit. Because we are in the spirit.
Tunapata hasara kwa mambo mengi, maana tunafuata mwili,
We're getting so many losses. We're getting so many losses through so many things because we're following the flesh.
na mwili haufai kitu.
And the flesh is not good.
Ukifuata mwili,
If you follow the flesh,
mwili hauendi mbinguni kwanza.
first of all, the flesh doesn't go to heaven.
Ndio hivyo hauendi kwa lile la Mungu,
That's how it is. It doesn't go by the word of God at all.
maana unaishia hapa hapa hapa.
Because it gets finished right here.
Watu wanaenda mbinguni, roho huyu,
The spirit will go to heaven, but the body will remain here.
na mwili unabaki hapa. Hujaona kaburi la roho hapa duniani,
I've never seen any grave for the spirit on this earth.
ni mwili tu.
It's just the body.
Amen.
Amen.
Na nina hakika tutakapoomba Mungu atujalie roho wake kutuongoza katika mapenzi yake,
And I'm very certain when we shall pray to God to enable us to have His Spirit guiding us into His will, yeah, the way He wants things done.
vile atakavyo, tudai hilo neno, maana si katika njia nyingine.
Let's beseech the thing. Because it's not any other way.
Ni njia gani?
Which way then?
Turudi rohoni, tufuate vile roho anaagiza, tutende vile roho ananena.
Let's return to the Spirit. And we follow exactly what the Spirit is commanding. We do things according to what the Spirit is talking.
Kwa kutimiza hilo, Rahabu na familia yote ya Rahabu wakaingia mbinguni, kwa sababu walienda kiroho kuficha watu wa Mungu wasipate shida, na watu wanawawinda wa mwilini
When you fulfill that thing, Rahab and the whole of her family, they went into heaven because they were moving very spiritually, hiding the people of God not to get any problems. And people of the flesh were hunting for them, that they may be able to kill them.
wakaweze kuwaua, lakini wakatiwa rohoni
But they were put in the Spirit.
wakapona wao, tena ule mji wa Rahabu ukapona.
And they escaped. And that home of Rahab was also able to be healed.
Turudi kiroho, tutapona, maana roho ndio letayo uzima.
Let's return to the Spirit. We shall be healed. Because the Spirit that brings in the life.
Amen.
Amen.
Roho ndio letayo uzima.
The Spirit brings in the life.
Usije ukakaa mwilini ukawa mtu wa kutatizika kila wakati, huna amani kila wakati.
Don't stay in the flesh and become one who is always complicated. You have no peace all the time.
Mungu anataka tuingie rohoni mchana huu wa leo.
God wants us to enter into the Spirit. This very afternoon, just God, tell God, enable me
Umwambie Mungu, niwezeshe mimi nami niingie katika roho, niwe mmoja wa kusikia sauti yako
that I may also go into the Spirit. There may be one of you people who hear their voice and follow your voice.
na kuifuata. Hilo tu.
Just that.
Amen.
Amen.
Roho ndio letayo uzima.
The Spirit that brings in life, then why do you follow the flesh?
Mbona unafuata mwili? Mwili hauna uzima.
The flesh doesn't have any life.
Mara kichwa kinauma, mara unakohoa, mara unatoa makamasi.
Sometimes you have a headache. Other times you're coughing. Sometimes you have the mucus oozing out of you.
Ni kazi ya mwili hiyo.
That's the work of the flesh.
Hujasikia hata siku moja.
You haven't had even one day
Tulikuwa kuna mgonjwa hapa wa roho.
whether somebody was suffering from his spirit or his soul.
Tumemdunga sindano.
We have injected him. What?
Roho hadungwi.
You don't inject a spirit.
Unaodungwa ni huu mwili huu.
The one that can be injected is the flesh.
Lakini roho hadungwi yeye, maana ni roho.
But the body, the spirit cannot be injected because it's the spirit.
Tena yeye ndiye mwenye uzima tayari.
And he's already having the life in him.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu zangu, tuko katika ulimwengu wa roho saa hii.
My brethren, we're in the spiritual world at this time. If you follow, you'll meet with your good life.
Ukifuata utakutana na uzima wako, utakutana na amani yako.
You'll meet with your peace.
Utaingia mahala kama uko rohoni, watu wana vita, sijui ni maneno gani.
You'll get into a place, if you're in spirit, people will reign in wars. I don't know what things these are.
Mtu aliye rohoni anaangalia,
Anyone in spirit will just look around
maana anajua hivi vya mwilini hivi,
because he knows those things are of the flesh.
lakini vya rohoni, vya rohoni ni uzima na amani na furaha.
But the spiritual things, the spiritual matters are life and peace and joy.
Lakini unatafuta amani na uko mwilini.
But you're seeking. You want the peace and in the flesh.
Mwili hivi tuko hapa, ibada ikiisha tu mwingine hata hangoji kile kikapu cha sadaka, maana uko mwilini,
Right now we're here. At the end of the worship service, some won't wait even the alms basket because in the flesh.
anapita anapenya.
He just passes through.
Haya, anasema nimeokoka hapa.
He says, I'm now saved from this thing.
Hai, tunatoa sadaka na zaka.
What? We're giving out alms and tithe.
Amen.
Amen.
Tunatoa sadaka na zaka, lakini unakimbia kikapu cha sadaka.
We give out tithe and alms. But if you're running away from the basket of alms, then what will save you?
Sasa utaokolewa na nini?
What will save you?
Utaokolewa na nini? Na Mungu anataka tuokoe mchana wa leo.
And God wants to save us this afternoon.
Ukisoma inasema mwili na roho vinashindana.
If you read it, it says, the body and the spirit are always in argument.
Roho anataka hivi, Roho.
The spirit wants this thing, The spirit.
Mwili nao unataka hivi.
And the body wants this thing also.
Roho unataka mwili unataka utukane.
The body wants you to abuse.
Roho nasema usitukane.
The spirit tells you not to abuse anybody.
Kazi ya roho hiyo.
The work of the spirit, that one.
Sasa roho ataenda.
Now the spirit will go.
Roho ataenda.
The spirit will go.
Roho ataenda.
The spirit will go.
Hata mwisho akuache.
Finally, he'll leave you.
Maana walikataa kuwa na Mungu katika nafasi zao.
Because they refused to have God in themselves.
Mungu naye akawaacha.
God also did away with them.
Hasa ukiachwa na Mungu wewe, roho akikuacha,
Now if you're left by God, if the spirit leaves you,
utaona unakunywa pombe
you find yourself drinking liquor
hata unalala huko hapo hapo chini hapo mpaka asubuhi.
until you sleep there, right down there, up to the morning. What?
Inafanyika hivi kwa nini?
Why is it happening this way?
Ni mtu ambaye ameteta na ile kweli,
This somebody was fought against the truth.
amekataa,
He hasn't refused. He has refused it.
tena anachukizwa.
And is offended by it.
Lakini mchana wa leo Mungu anataka tuingie uzimani.
But this afternoon, God wants that we go into life.
Ni wapi huko?
Where is that?
Katika roho wake.
In His Spirit. He says, it's the Spirit that has life.
Anasema roho ndio itayo uzima. Amen.
Amen.
Yeye Mungu ndiye anasema roho ndio iletayo uzima.
That's what God is saying. The Spirit brings in good life.
Je, unataka uzima mahala ulipo?
Now, do you want life wherever you are? Once we enter into the Spirit, that one obeys the Spirit, and this one also obeys the Spirit.
Tukiingia katika roho, yule anatii roho, huyu naye anatii roho, wale nao wanatii roho.
Those also obeying the Spirit.
Shida itatoka wapi?
Where will the problem come from?
Na roho ndiye aletaye uzima.
And the soul or the Spirit brings in the life.
Sio uzima tu wa mwili tu.
It's not the life of the body only.
Roho yako ina amani, tena mafanikio nayo utayaona,
Your soul will have peace. And you see so many prosperities because you've returned into the Spirit.
maana umerudi rohoni. Lakini huko mwilini, kimbieni ndugu zangu kwa mambo ya mwili.
But you're still in the flesh. Run away, my dear brethren, from the affairs of the flesh.
Amen.
Amen.
Kuna watu wana magonjwa yasiyopona, na si kwamba hakuna njia ya kupona.
There are people with diseases which are incurable. It's not that there's no way to heal them.
Ni watu waliochukizwa na wahubiri,
There are people who are offended by the preachers.
eh?
Yeah?
Wakakataa watu wa Mungu kabisa,
They reject the people of God completely.
hata wengine wakapigwa
And some of them were beaten
na kufukuzwa makanisani.
and be chased away from the churches.
Haya, mtaokolewa na nini?
Okay, what will save you then?
Na mlimpiga roho.
And you beat the Spirit.
Amen.
Amen.
Hata saa hii Mungu anasema kizazi kibaya hiki kinatafuta uzima na haiwezi kupewa uzima.
Even at this time, God said this evil generation is speaking for life and cannot be given any life.
Nyinyi mlipiga manabii, mkatukana manabii, mkawafunga kamba manabii na kuwatupa kwenye baridi.
You beat off the prophets and insulted the prophets. You tied the prophet and threw out in the cold
Nyinyi wenyewe mko ndani ya nyumba.
while you're inside the houses.
Leo mnataka uzima kivipi?
Today, you want your life. How?
Na mlitesa watu wa Mungu.
And you persecuted the people of God.
Ni mpaka watu warudi waitubu hiyo dhambi, mwanadamu na arudi.
The people must return and repent that sin. The human being must return.
Watu wa Mungu walipigwa, wakatukanwa, kila kitu, matukano ya kila aina.
People of God were beaten and they were insulted. Everything was done to them. Every type of insults was thrown to them, to those people of God.
Watu wa Mungu wao wakanyamaza, wengine wakauawa kwa ajili ya kuokoka,
But they kept quiet. Some were completely killed because of the salvation.
wakatiwa jela kwa ajili ya kuokoka.
They were put in prisons because of the salvation.
Eh?
Yeah.
Leo sisi kizazi hicho hicho kinatafuta uzima, tutapata wapi?
Today, that very same generation is looking for life. Where shall we get it from?
Na tuna dhambi.
And we have this sin.
Mungu anataka tutubu.
God wants us to repent.
Mmoja aliona Pastor Mnyambo aliombea watu wakapona.
Once saw Pastor Mnyambo, who had prayed for people who were healed.
Haya, mwenyewe kafanya siku kutembelea washirika.
And then he had a day of visiting his followers one day.
Haya, akafika kwa huyo boma.
Okay, reached that homestead.
Pastor, karibu karibu.
Oh, Pastor, welcome, welcome in. Sit down here, please.
Haya, kaka, tayari chakula kinatayarishwa.
Okay, he sat down. Then the food was being prepared.
Haya, kikaletwa.
Okay, it was brought.
Yule mzee hajaokoka, mama ndiye aliyeokoka.
That old man there had not been saved. Only the lady was saved.
Sasa mzee Mnyambo akafunga macho ili abariki chakula.
Now then, Mzee Mnyambo closed his eyes to bless the food.
Basi akaomba.
Then he prayed.
Kuja kufungua macho, sima haiko na huyu mtu amekaa kule.
When he opened his eyes, there was no food, and the man had gone seated on that other end.
Anasema kama angefungiwa macho au mahindi ingelimika, isingekatwa katwa.
He said, if the maize was, if we had to close our eyes for the maize, it would be cut down, all of it.
Mzee Mnyambo akaondoka.
Then Mzee Mnyambo left the place.
Kuna mashaka hata leo.
And there are so many problems even today.
Kwanza yeye ndiye alikuwa mkulima kuliko wote.
In fact, it was a very great farmer.
Huyo huyo mzee Peter.
Mzee Peter was a very great farmer.
Kuna maneno ilipita, pengine wewe hujui.
There are so many things that passed. Maybe you don't know.
Kunatesa watu wa Mungu hivi.
Persecuting the people of God that way.
Halafu kesho ni mpaka mtubu ndugu zangu.
And then tomorrow, you have to repent, my dear brethren.
Biblia inasema sisi tumeandikiwa tu kizazi kibaya.
The Bible says we are called a very bad generation. A very bad generation.
Kizazi kibaya. Na kuna nafasi ya kutubu.
And there's a big chance of repenting.
Hakuna mateso ya milele.
There are no everlasting persecutions.
Kuna nafasi ya kutubu.
We have a big chance to repent.
Haya, unaona mzee ananyimwa sima, na yeye ndiye muombaji, mvua inanyesha, anaambiwa haya kula, na hakuna chakula hapo.
Okay, so the old man is denied of the food, and it was the prayer for man. It was raining. He's told, okay, you go ahead and eat. And there's no food to eat here.
Mzee akaondoka pole pole, akajua haya ndio tuliandikiwa haya.
The old man left very slowly, and he knew these things were written for us.
Akawa mkulima vivyo, akawa na mashamba mengi, tena hata alikuwa na mengi basi hata kuliko hao.
He became a farmer all the same. And there are so many farms, and had very many, in fact. In fact, more than them.
Amen.
Amen.
Sasa katika haya yote, Roho ndiye anataka watu watoke.
Now, in all these things, the Spirit wants people to be saved.
Yuko tayari anataka mtoke pale, muingie mahala ambapo hamtasumbuka.
He's quite ready to remove you from that place. Then you may get to a place where you'll never suffer.
Amen.
Amen.
Je, una kitu gani leo kinakutatiza?
What do you have? What thing do you have that is complicating your life?
Kimoja, viwili, vitatu, ni kitu gani kinakusumbua?
One thing, two of them, three of them. What is it that is disturbing you?
Halafu rudi polepole.
And then return very slowly.
Nilifanya nini watu wa Mungu?
What did I do to the people of God?
Au Roho alizungumza na mimi sikutii.
Or the Spirit talked and I didn't obey.
Ukijua hilo unamwambia Mungu nisamehe,
If you know that one, then you tell God to forgive you and you'll get nice things.
na utapata mazuri. Maana wewe hukutaka mabaya, ndio ulikuwa nateta na wahubiri.
Because you didn't want the evil things. That's why you're fighting against the preachers.
Kumbe nateta na watu ambao wameleta habari njema, si wa habari mbaya.
And yet you're fighting against people who had brought some good news to you. They were not of bad news.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutaomba mchana wa leo, umwambie Mungu, mimi nimeacha mambo ya roho.
Therefore, you shall pray this afternoon. You tell God, I've done away from the spiritual matters.
Ndio lile neno kuasi.
And that's the word then, rebelling.
Kuasi ni kuacha haki, kutenda vile utakavyo.
Rebelling is to do away what is right and doing what you want.
Unaiacha sauti ya Mungu.
You do away with the voice of God.
Yesu akazungumza
Jesus talked
pale msalabani, akasema yamekwisha.
at the cross. He said these things are finished.
Kwa masikitiko mengi na huzuni nyingi pale msalabani pale
Very suddenly indeed, and so much sorrows at the cross,
mpaka kaburini,
up to the grave.
na akafufuka.
And then he resurrected. He resurrected.
Hilo linatosha mtu kuamini na apone.
That's why it's sufficient for one to believe and be healed.
Kusikia sauti.
Hearing the voice.
Pengine wewe Mungu alikuagiza mahala ulipo, una shamba lako au sijui ni nini, hapo hapo Mungu anakuambia toa hii sehemu hiyo ya kanisa,
Maybe God commanded you, wherever you are, there's your farm. Maybe I don't know what it is. Just there. God told you to give out that area for the church.
kwa sababu ni sauti unaisikia wewe, utanyamaza hivyo,
Because of the voice you had, you kept quiet with it. You will keep quiet with it.
utanyamaza hivyo. Au usikie popote ulipo pale, mimi nitafanya kitu hiki.
Or maybe you hear, wherever it may be, I'll do this thing.
Ukisha kufanya kumbe umefanya la Mungu.
Once you do it, you've done that of God.
Ombi tutakaloomba leo ni kumwambia Mungu, unisamehe, nimehuzunisha roho wako siku nyingi.
The prayer we shall make today is to tell God, forgive me. I've grieved your spirit for many days.
Si kwamba sijasikia, si kwamba sijaona, lakini nimehuzunisha roho wako siku nyingi.
It's not that I haven't heard. It's not that I haven't seen. But I've grieved your spirit for many days.
Na huko naendelea kungoja uzima.
While I'm continuing waiting for good life here.
Na huyo roho ndiye aletaye uzima.
And it's the spirit that brings in the life.
Na huyo roho mimi nimeacha maneno yake.
And I've done away with his words anyway.
Umwambie Mungu nisamehe, sikujua.
Just tell God, forgive me. I didn't know.
Umwambie niokoe.
Tell him to save you.
Tuingie katika ulimwengu wa roho.
That may go into the spiritual world.
Maana kuna ulimwengu wa mwili
Because there's the world of the flesh and the spiritual world.
na ulimwengu wa roho. Umsichana, umeolewa, umeoa,
You're a girl. You're married. Maybe you're married as a man.
acha hivyo hayo yote.
Do away with all those things.
Sisi tutaenda mbele za Mungu, tumwambie Mungu niokoe.
We're going before God right now to tell God, save me.
Nimesumbuka siku nyingi, kumbe niko mwilini.
I've suffered for many days, and yet because I'm in the flesh,
Nimekubali kuenda katika ulimwengu wa roho.
I've agreed now to move into the spiritual world.
Mutende kama vile roho anazungumza, mufanye kama vile roho ananena.
You do exactly what the Spirit is talking to you about. You act on exactly what the Spirit is saying.
Tukirudi nyumbani, shukuru Mungu.
When you return home, go ahead and thank God.
Umwambie Mungu nashukuru kwa kunipa hili neno.
And tell God, I thank you for giving me this word.
Nilikuwa nimeacha kusikia sauti yako.
I've done away from hearing your voice.
Si kwamba watu hawasikii sauti, kuna kule kuacha.
Not that people don't hear the voices. There's that doing away with it, leaving it.
Kule kuacha. Wengine husema vikumba hivi vya kwenda vinaendelea vya kutoa sadaka, kula vya sadaka kumbe.
Some say, what? So giving out alms is continuing.
Yaani alikuwa na kipindi chake cha kutoa.
That means he had a program of giving out.
Sisi tunaendelea mpaka Yesu aje.
We shall continue up to when Jesus will come back.
Amen.
Amen.
Je, Watu wa Mungu mkiwa hapa leo, tunataka tuingie katika ulimwengu wa roho, maana mwili haufai kitu, na huu mwili ndio wenye kimbelembele, hakitaki shida, hutaki matatizo.
Now then, You people of God who are here today, we want to enter into the spiritual world because the flesh is good for nothing. And this flesh is always ahead. Doesn't want any troubles, doesn't want any complications.
Leo tutamwomba Mungu, tumwambie Mungu nisamehe kwa sababu niliacha kutii roho wako, vile anavyoniagiza, vile anavyoniambia.
We shall pray to God today. Tell God, forgive me, because I did away with obeying your spirit. What is He commanding me to do? What is telling you?
Umwambie Mungu niokoe, unisaidie niwe mtiifu.
Tell God, save me and help me that I may be obedient.
Soma tena hapo ili twende tukamwombe Mungu mchana wa leo.
Read again right there. So may go to pray to God this afternoon.
Yesu anasemaje?
What does it just say?
Mwili haufai kitu.
The body is good for nothing.
Soma,
Just read.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho, tena ni uzima.
It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life.
soma huyo wa Efeso.
Read the book of Ephesians.
Mungu anataka atufanyie kitu kizuri sana.
God wants to do a very nice thing to you indeed.
Ni kuingia.
Just entering.
Ni kama vile unapeleka ng'ombe zako dipu,
It's like taking your cattle to the deep.
zinaingia kwa dipu hapo, zikitoka hapo zile kupe zote zimeenda,
They enter there, into the deep there. When they leave the place, all the ticks have gone.
na tunaingia katika ulimwengu wa roho.
And we're going to the spirit of the world.
Kishetani chote kitaenda, tunabaki na uzima.
All the devilish things will go. We shall remain with good life.
Hebu soma ndugu, Waefeso huyo huyo,
Read please, brother. The very same book of Ephesians, same chapter, verse 30.
mlango huo huo, 30 hiyo hiyo.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Sorry.
Mungu anatafuta hata sasa,
God is seeing up this moment.
anatafuta hata sasa wale watakaoenda katika roho, waingie katika ulimwengu wa roho, wapate kuwekwa huru, wapate kuokolewa.
He's seeing up this moment those who move into the Spirit, that they may go into the world of the Spirit, that they may be set very free, that they may be saved. And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you are sealed for the day of redemption.
Msimuhuzunishe yule roho,
Do not grieve the Holy Spirit, because if you grieve him, then who will help us?
kwa sababu mkimuhuzunisha, ni nani atakayetusaidia? Tutaomba mchana wa leo.
We shall pray this afternoon,
Ninaamini Mungu atatuokoa,
and I believe that God will save us,
maana tumeingia katika ulimwengu wa roho.
because we're going into the spiritual world.
Hapo mtu akibaki nje, kosa ni lake.
If one remains outside, the mistake will lie on him.
Maana Mungu anasema fateni roho.
Because God says, you follow the Spirit.
Acha hata kama una shida gani, acha maneno ulio nayo, tunaingia katika ulimwengu wa roho.
Do away with your problem. Do away with the affairs you have. We're going into the spiritual world.
Amen.
Amen.
Yasiyowezekana itawezekana.
Everything impossible will be done.
Uliona wapi wewe?
Where did you see these things then?
Uliona wapi?
Where did you see anything like that?
Mwanadamu apite juu ya bahari, kumefanywa barabara.
Where the human being will walk on the sea. It has been made a road.
Hilo ni kuonyesha kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
That shows there's nothing impossible to God.
Lakini ukimhuzunisha roho,
But if you grieve the Spirit,
unaenda kuingia nyumba ya mtu, mke wa mtu,
you're going to somebody's house with somebody's wife, the Spirit is groaning.
roho anaugua tu. Unaenda wapi huko?
Where are you going there?
Unataka kufanya nini?
What do you want to do then?
Wewe utajikaza kabisa.
But just insist on going.
Unaingia ulimwengu wa mwili.
You are going into the world of the flesh.
Lakini ukigeuka unaingia ulimwengu wa roho.
But if you change, you'll go into the spiritual world.
Je, mko tayari kuingia ulimwengu wa roho?
Are you ready to get into the spiritual world?
Haya, tunataka wanakwaya sasa, ili tuingie katika ulimwengu wa roho.
Okay, one of the choir members up here. For us to enter into the spiritual world.
Amen.
Amen.
Tuingie katika ulimwengu wa roho.
That we may enter into the spiritual world.
Niende wapi mimi?
Where shall I go?
Ni lipi la kufanya?
What is it that I cannot do?
Ni njia gani nifuate nipate amani?
Which way do I follow? That I may get peace?
Ni kwa Yesu peke yake.
It's just to Jesus alone.
Sasa tuingie katika ulimwengu wa roho.
Now let's go into the spiritual world.
Mwambie Mungu nimekubali.
Tell God I've agreed.
Mwambie Mungu nimesadiki.
Tell God I've trusted.
Amen.
Amen.
Ndivyo Mungu anataka.
That's exactly what God wants.
Na tunaamini mchana huu wa leo tukiingia katika ulimwengu wa roho, kila kitu kitavunjwa, kishetani kitavunjwa.
And we believe this very afternoon, once we go into the spiritual world, everything will be broken. The satanic life will also be broken down.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Tuimbe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Tutaenda mbele za Mungu kumuomba Mungu.
We're going before God to pray to God.
Wewe mwenyewe ujilaumu mwenyewe.
Should just blame yourself.
Kila mtu asilaumu mtu.
Let nobody blame any other person.
Kila mmoja ajilaumu mwenyewe.
Let each one of us blame himself.
Ulimwachia wapi huyo roho wa kweli?
Where did we do away with the Spirit of truth?
Roho anahuzunika.
The Spirit is grieved.
Unampeleka kwa maneno yasiyofaa.
You take him to very useless things.
Yeye yuko tayari kuingia ndani yako mchana wa leo.
He's quite ready to enter into you this afternoon.
Ukikubali anaingia ili upate nguvu za kuzidi kufuata mambo ya roho.
If you agree, he'll enter. So that we get the strength to continue more, a lot more. You follow the spiritual matters.
Maana watu wameacha mambo ya roho.
Because people have done away with the spiritual matters.
Wanasikia sauti zao wenyewe na kutenda yao wenyewe.
They hear their own voices and acting on their own things.
Si vile roho anavyosema, si vile roho anavyotaka.
It's not what the Spirit is talking about. Not the Spirit wants.
Ndugu zangu, yeye yuko tayari.
My brethren, he's quite ready.
Yule roho wa Mungu ambayo Mungu mwenyewe alisema, msimuhuzunishe huyo roho.
That Spirit of God, which God himself said, do not grieve the Spirit.
Ina uwezekano wewe ulimuhuzunisha mahala.
There's a possibility that maybe you grieved him somewhere.
Sasa hawezi kufanya kazi.
Now he cannot work.
Ni huzuni kubwa, ni sikitiko kubwa utakapomuhuzunisha roho.
It's great sorrows, it's great sadness. Whenever you grieve the Spirit, then who will save us?
Ni nani atakayetuokoa? Kwa hivyo ndugu zangu, tutakapoenda kuomba,
Therefore, my dear brethren, when we shall go to pray, once we go to pray, tell God, give me your Spirit, Lord.
umwambie Mungu, unipe roho wako Bwana. Unipe roho wako Bwana.
Just give me your Spirit, Lord.
Nilimuhuzunisha roho wako Bwana.
I grieved your Spirit, Lord.
Hivyo tumefunga macho, mimi naenda kuomba, halafu sote tena tukamuombe Mungu.
Now that we close our eyes, I'm going to make a prayer, and then all of us, we shall pray to God.
Baba wa mbinguni, nakushukuru mchana wa leo Bwana, umetuleta mbele yako. Uko tayari Bwana kutuponya, uko tayari Bwana kutuokoa. Baba, ninakushukuru, tumehuzunisha Bwana roho wako ambaye ndiye aletaye uzima. Baba, tusamehe, tunakuja mbele yako Bwana, tumehuzunisha roho wako Bwana. Ninakusihi Mungu wa mwanzilishi, ukaweze Bwana kutuponya roho ile ya kuhuzunisha. Uachilie Roho wako Mtakatifu Bwana awe ndani yetu. Mungu Baba, ni asante, najua waenda kutenda Bwana, najua waenda kutimiza Bwana mchana huu wa leo. Utaregesha Roho wako Bwana ndani ya kila mmoja siku hii ya leo. Ndugu zangu, tunaenda kuomba sasa.
My brethren, we're going to pray now.
Mudai Mungu, umwambie Mungu, nilihuzunisha roho wako, nilihuzunisha roho wako.
Just demand from God and tell God, I grieved your spirit. I grieved your spirit.
Umwambie Mungu, nilihuzunisha roho wako.
Just tell God, I grieved your spirit.
Umwambie sasa niokoe.
Tell him, save me now.
Umwambie namhitaji huyo roho wako.
Tell him that you need his spirit.
Umwambie achilie roho wako Bwana, akaweze kuingia ndani yangu.
Tell him to release his spirit to you. Then he may be able to enter into me.
Kama uko tayari, yeye naye yuko tayari.
If you are ready, he is also quite ready.
Kila mmoja amuombe Mungu msamaha kwa kumwacha roho na kwa kumhuzunisha roho.
So each one of us to pray ask for forgiveness from God by doing away with the Spirit and by grieving the Spirit.
Umwambie ni makosa yangu.
Tell him that's all my mistake.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu tumusihi Mungu sasa.
Let's pray to God, my dear brethren. Let beseech God right now.
Kila mmoja aombe Mungu kwa moyo wake wote, kwa moyo wake wote.
Each one of us to pray to God wholeheartedly, well, wholeheartedly.
Baba, ninakuomba.
Thank you.
Nashukuru sana.
We're so grateful indeed
Mungu amezungumza na Roho wake.
that God has talked through His Spirit.
Tuko katika ulimwengu wa roho.
We are in the spiritual world.
Sasa kama tuko katika ulimwengu wa roho, Roho huwa anazungumza na mtu.
Now, once you are in the spiritual world, the Spirit normally talks to somebody.
Roho anazungumza na kila mtu.
The Spirit talks to every one of us.
Ni wewe uendelee kukubali tu.
It's just for you. You continue agreeing with Him.
Mambo ya roho imeachwa mbali.
Spiritual matters have been left far away.
Unaweza ukatumia akili, maarifa ya kibinadamu,
You can use your understanding and the human understanding and the human.
lakini Roho wa Mungu ni daraja kubwa.
But the Spirit of God is a very big bridge.
Ukikubali unavuka tu.
If you agree, you'll just cross.
Turudi tufatane na Roho wa Mungu vile anazungumza ndani yetu.
Let's return. We follow along with the Spirit of God, how He's talking in us.
Maana yeye akiwa ndani ya mtu kuzungumza na huyo mtu
Because He, once He's in somebody, He talks to that man
na akakubali.
and he'll agree.
Chukueni picha ya Stefano.
You take that picture of Stephen.
Yuko pale anapigwa mawe hata anaenda kufa, lakini anasema naona mbingu zimefunguka na namuona mwana wa Adamu amekaa mkono wa kulia wa Baba.
He was there, being stoned. He was just about to die. But he said, I'm seeing the heavens opened up. I'm seeing the man of God, the Son of Man sitting on the right-hand side of the Father.
Naona mambo ya roho.
You see the spiritual matters?
Na mtu akipigwa hupiga nduru na kuita watu, yeye hakulaumu mtu.
And once one is beaten, he will howl and call people, but he didn't blame anyone.
Usipoenda kiroho utaona njia zako haziendi sawa.
If you don't move spiritually, you'll find your way is not going in the correct way.
Lakini naamini mchana wa leo tukienenda kama vile Roho amezungumza, utapata kuna mabadiliko makubwa.
But I believe this very afternoon, if we move according to what the Spirit has said, you'll find very great changes.
Amen.
Amen.
Utapata kuna mabadiliko makubwa.
You'll get very great changes.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
Therefore, we've gone through our worship service.
Sasa ni kumtumikia Mungu.
Now then, we just want to serve God.
Tumtolee Mungu sadaka na kila jambo.
Let's offer our sacrifices and everything to God.
Amen.
Amen.
Kuonyesha kwamba tunafuata Roho wake.
Showing that we're following His Spirit.
Kuna wimbo wa wimba wanakwaya.
The song the choir members do sing.
Unafuata nini?
What are you following?
Unafuata Biblia. Kufuata.
Following.
Ukifuata mwili,
If you follow the flesh,
huo mwili ndio unashikwa na kaswende
the flesh has syphilis and every type of complications.
na matatizo ya kila aina. Kwa sababu watu wamefuata mwili.
Because people have followed the flesh.
Unafuata kitu cha kuharibika.
You follow something that can be destroyed.
Ninaamini mchana wa leo tumefufuka, tumetoka hapo.
And I believe this afternoon, we are resurrected, gone out of that place.
Ukienenda katika roho utakuwa mwenye furaha kubwa.
If you move in the Spirit, you'll have great joy.
Amen.
Amen.
Haya, tutaendelea kuimba na huku tunatoa sadaka zetu.
We shall continue singing while giving out our alms, our offerings.
Wanakwaya wako hapa, wao watakuwa wanatutumbuiza na huku tunaendelea.
Choir members are just here. They'll be entertaining us while we're going on.
Amen. Hebu tusimame.
Amen. Let's stand up, all of us.
Mungu ni kimbilio.
God is the refuge.
Tumeomba, sasa tutafunga ibada.
We prayed. Now we shall close the worship service.
Tulikuwa tunataka tujitayarishe
We wanted to prepare ourselves.
ili ukitoka hapa ujue unaelekea wapi.
So when you leave this place, you should know where you're heading to.
Kuacha mambo ya mwili, kufuata mambo ya roho.
Doing away with the affairs of the flesh, following the spiritual matters.
Kwa hivyo tutafungua ibada,
The worship service will close for us as we continue singing for Him.
halafu tuendelee kumwimbia.
Ewe Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru, tunakutukuza Baba kwa siku ya leo, maana ulituona tuko katika nyumba yako, lakini tumejaa mambo ya mwilini, hatupo rohoni. Ndiposa hatuyaoni yale mema yako, wala hatuonani na uso wako. Kila unavyonena nasi, Mungu wa mwanzilishi, tunatumia akili zetu, ujuzi wetu, uelewi wetu, ndiposa mashaka na shida nyingi zinatuandama katika maisha yetu. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru kwa kumpa siri hii mtumishi wako, naye ameimimina kwetu, naye ameileta kwetu, naye ametufundisha katika usahihi na ufasaha mwingi, kila mmoja kuelewa na kufahamu ni wapi alipopotelea. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, zidishia mtumishi wako, mpe tena ufunuo zaidi na zaidi, wakati mwingine tukaweze kula na kunywa tena wakati atakapokuwa amesimama mbele yetu. Nyumba ya mwanzilishi wako Baba, Mungu wa mwanzilishi, ninakuomba, ninakusihi Baba, Mungu wa mwanzilishi, kaibariki nyumba hiyo, kaipe uzima, kaipe afya, kawajalie na kawafiche katika uzima wako na amani yako. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kanisa lako Baba, nina hakika ya kwamba wamesikia nao wamekubali, na kila mmoja umemsamehe na umempumzisha, umembadilisha Baba. Asante, nikiamini umesikia na umetenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Bwana awabariki sana.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako.